Hawezi kupiga kelele kuhusu matokeo ya leo. Hawezi kupiga makelele kuhusu matokeo ya leo kwa sababu Simba hatujazoea hatua ya kukomea hatua hii ya makundi. Kwa hiyo Simba tunapofungwa hatua hii lazima tupige kelele. Yanga hatua hii ya makundi wameingia kuanzia mwaka 1900 mimi sijazaliwa. Simba mimi nilivyozaliwa nimekuta inatinga hatua hii ya makundi. Kwa hiyo Yanga wana haki leo, wamesema leo hawawezi kupiga kelele kwa sababu hawajafungwa. Lakini Simba kama hatua hii hatujashinda, tuna haki ya kupiga kelele kwa sababu hatujazoea bila kushinda hatua hii. Si umeelewa? Huyo Al Ahly wa Misri kila kitinga hapa Stadio Benjamin Mkapa kwa sisi na mafe. Leo kaleta mpaka mbwa, kaleta ushirikisho wa kimataifa, kaleta UN kwa sababu aje kuchunguza taifa kuna nini. Kwa sababu kila anavyotinga akikutana na Mwalanyuas, akikutana na Simba Sports, iwe hatua ya makundi tunamuua tu. Al Ahly wametuma watu kuanzia juzi waje kuchunguza Estadio Benjamin Mkapa. Kwa nini wanakufa? Kwa nini wanakufa? Wametuma watu kuanzia juzi. Juzi kulikuwa na mbwa karibu 700 humu. Wanakuja kuchunguza vitu vilivyojaa hapa. Mbwa karibu 700. Kwa nini tunakufa? Wamewasaidia. Hawajawahi kuchukua pointi 3.
Unaona nafasi ya Yanga kwenda robo finali?
Na wachie namba zangu mashabiki wangu waje kunipiga makofi kwangu.
Wakupige?
Makofi kwangu.
Tushikie hapa hapa alafu mimi nitakutafuta vipi?
Haina hata nikupe namba zangu kabisa.
Zitaje. Zitaje hapa hapa.
Namba zangu mashabiki wangu niwaambieni.
Ehe.
06 54 31 70.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo ndo namba yangu.
Ana.
Medeama kampiga mbabe wake juzi, leo jana jana kamfunga jana Medeama mbabe wake.
Juu ya juu.
Medeama anamfuata. Nani anamfuata Medeama nyumbani, si ndio? Huoni kama Medeama anaweza akachukua pointi zake kama kawaida?
Lakini matokeo ambayo amepata Yanga na nyinyi pia mmewahi kuyapata hapa kwa Ahly kwenye michuano iliyopita na
Ahly mimi kwangu simuogopi kwa sababu Ahly nimekutana naye mara ngapi? Mara sita. Kashinda mbili kwake, nimeshinda mbili kwangu. Nimedraw naye moja, kadraw naye moja. Kwa hiyo mimi Ahly sina wasiwasi naye kabisa. Ahly kwangu mimi namuona mtu wa kawaida. Yaani mwenyewe pia akija anajua anakuja kucheza na mkubwa mwenzake.
Unadhani changamoto ya Yanga ilikuwa wapi hasa kushindwa kupata alama tatu nyumbani leo?
Viungo vyao vilipotea. Aziz alikuwa hayupo kwenye form kabisa. Yaani mimi katika point nikianiambia man of the match kwa Yanga nitampa mwenye siku yake Baka. Baka alikuwa anacheza vizuri na pesi kule nyuma. Lakini ukija huku hapana. Hapana, yani kulikuwa pabovu kabisa.
Kwa hiyo hawezi kabisa kutoboa.
Sidhani. Yaani asilimia 20 kwa 80 Yanga kutoboa.
Umezungumza wao kupata sare uwanja wa nyumbani kwamba hawawezi kutumia. Tumeshuhudia game yenu ya kwanza pia mmetoa sare, lakini pia nyie leo mmetoa sare pia. Matumaini kwa klabu yako yako wapi?
Matumaini kwangu yako vizuri kabisa kwa sababu anayeongoza kundi kama sikosei game ya Wydad bado haijachezwa. Inachezwa saa 4. Matokeo ya Wydad na ASEC Mimosas yatakavyotoka ndio nitakaponipa mimi mwangaza mzuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi anayeongoza kundi ana pointi ngapi? Ana pointi 4. Si ndio? Anaongoza kundi ana pointi 4. Waliokwenda kukutana kule moja na moja, moja na ngapi? Ana sifuri. Akishinda nani ASEC Mimosas inamaanisha 4 4 2, mimi niko kati. Na uwezo kwangu na game zangu mbili nyumbani bado, si ndio? Lakini pia akishinda Wydad anakuwa na 3, si ndio? 3 4 0 kwa ngapi? Kwa 2. Bado nafasi naiona kwangu nzuri tu kabisa.
Nyie mjioni kama nyinyi na Yanga bado mko mule mule kwenye hesabu za tuki waki?
Mimi sina cha tuki waki. Mimi kwangu hapa napaweza. Na pointi 2, kumbuka mtani na pointi ngapi?
Moja.
Ah, basi.
Lakini umedraw nyumbani na ASEC FC kawaida kwa mnyama.
Nimedraw nyumbani na ASEC. ASEC anajulikana. ASEC anajulikana. Haisio timu mbovu.
Na lakini michezo ambayo umebakisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunajua yote ni michezo migumu sana.
Kwa wenzangu ni migumu, lakini kwangu mimi sio migumu.
Shukrani sana.
Kwangu mimi sio migumu. Wydad anakufa hapa. Inajulikana mimi Wydad anakuja amekufa hapa, tumeenda kule tukadraw naye.